Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi pamoja na Paul Makonda. Moja kati ya habari ambayo Mange Kimambi ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuweza kuiposti picha hiyo ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda, amekuja kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vijimaneno vimeibuka siku za hivi karibuni kuhusiana na Paul Makonda, kitu ambacho kimempelekea Mange Kimambi na yeye kuja kuzungumza kuhusiana na Paul Makonda. Lakini dada anadai ya kwamba alipo Makonda hata yeye hajui sehemu ambayo yupo Paul Makonda, hata yeye hajui. Mange Kimambi ameweka wazi kwamba alipo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda hata yeye hajui na hayuko tayari kutoa taarifa za uongo. Angekuwa na taarifa yenye ukweli kwa 100% angesema, ila kwa sasa hajui kitu chochote. Hebu acha tunukuu ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuiposti picha hii hapo. Alikuja akasema kwamba naulizwa sana kuhusu Bashite. Jamani, mnanijua nilivyo mdomo kubwa. Ningekuwa nimepata information ambazo nina uhakika nazo kwa 100% ningekuwa nishawapa. Ila information ninazozipata nimeshindwa kuziverify kwa fact. Nakwambia information anazozipata, information ambazo anazipata ameshindwa kuziverify kwa fact. Akaendelea kwa kuandika ya kwamba na mimi hakuna kitu nalinda kama credibility yangu kwa Watanzania. Ni bora nisiseme kitu kuliko niseme theni kiwe sio cha kweli. So mkiona kimya kwenye hii issue jueni sijapata habari yenye uhakika kwa 100%. Yani ukimya wa Mange Kimambi, jueni kabisa hii habari hajapata vielelezo ambavyo vinaweza kuthibitisha na kuja kuzungumza, kutangazia umma kwamba Paul Makonda yuko wapi, anafanya nini, ni mzima, hana kazi au la hasha. Moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini alimalizia kwa kusema kwamba anyway, Mungu huwa anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata good news kama zile za Magu kuhusu huyu kiumbe. Moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika. Lakini mashabiki na wao wamekuja kaandika maoni yao baada tu ya taarifa hii kuweza kuiandika Mange Kimambi. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapana, kwa damu ya Yesu Kristo ataishi mpaka atimize aliyoandikiwa na Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo ataishi mpaka atimiziwe aliyoandikiwa na Mungu. Amina. Huyu anaitwa Upendo Ndos. Lakini Chacha ile akaja akasema, Mange, usiwe unamuongelea vibaya mzee wetu Magu. Alikuwa mwema sana kwetu, mwache apumzike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa dada, basi tupe hata za Ali Kamwe tulale, mbu nao wapate chochote kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu amlinde na kumpa afya njema. Kama ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amlinde. Hilo ni jambo la heri sana. Usipende kumwombea mtu mabaya, muombee mema, hata kama amekuuzi, amekukela, anakughadhilisha, we muombee mema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange, mwambie bwana wako Manara atuachie timu yetu, hatutaki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na muombeane mema kwenye kila jema, kila siku muombee mema, mimi ninamwombea mema, sema amina. Lakini huyu Mungu amlinde na watakaomzuru huyu kiumbe hawatoishi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu atamponya Makonda wetu. Mungu anamuona Paul Makonda, hawezi muacha na kumtupa. Ni kijana mpambanaji sana, ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu kweli kweli.
Mwenyezi Mungu hebu mbariki popote aliko. Mungu amlinde Makonda wetu. Akaweka emoji za kumpigia makofi, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Hayo ndo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuandika kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi, na komenti hapa ninaziona ni 565, huku likes zikiwa 11,629 ndani ya masaa 19 toka taarifa hii postiwe na Mange Kimambi.